Sasa turudi hapa Nairobi ambapo shughuli za kawaida zilitatizwa kwa takriban saa 5 hii leo katika barabara ya Limuru hapa jijini Nairobi, pale wachuuzi wa soko la City walipoandamana huku wakiyachoma magurudumu kufuatia kuchomeka kwa vibanda vyao kwenye barabara hiyo, wakalalamikia kuchomwa kwa vibanda vyao ambavyo wamesema kwamba ni njama tu ya kuwafurusha kutoka eneo hilo.
Hasira, jazba na mori ziliwapanda wachuuzi wa soko la City. Vurugu iliyodumu kwa takriban saa 5 asubuhi ya leo. Nyimbo za kutomtaka gavana wa Nairobi Evans Kidero zikitawala anga na kuwalazimu maafisa wa kukabiliana na ghasia kuwatawanya waandamanaji kwa kutumia vitoza machozi. Wafanyabiashara hawa wanaomiliki takriban vibanda 500 walirauka kukadiria hasara ya maelfu ya pesa kufuatia madai ya kuteketezwa kwa vibanda vyao.
Kwa nimechukua loan ya 10K niweke kibanda, saa mzigo yangu imechomeka, mimi mwenyewe sana nimebaki nadaiwa, ezo kulikuwa na mzigo bado kwa kibanda.
Na mpaka saa hii hakuna mkubwa yote ambaye wa kaunti hii amekuja kuhuzunika na sisi.
Hakuna kitu kingine imefanyika, imechomwa na petroli. Usiku wamemwaga petroli wakachoma, sababu wameuzia hii kiwanja Aga Khan.
Tupigi malaya. Soko tunafanya soko sisi.
Gavana Kidero wanayemshutumu kwa madai ya kuwatimua hapa alifika kuwahutubia, lakini ghadhabu zao hazingeruhusu. Askofu Margaret Wanjiru na aliyekuwa mbunge wa Embakasi Ferdinand Waititu wakafika kuituliza hali.
Wewe ushaona moto inawaka peke yake?
Soko soko ya sisi maskini tutaenda wapi?
Wachuuzi hawa wanadai mwaka jana baadhi ya viongozi wa kaunti ya Nairobi waliwataka kuondoka mahali hapa, lakini wakadinda, na sasa wanadai walichokikataa kimewafika. Hata hivyo, hii si mara ya kwanza kwa wachuuzi wa jiji la Nairobi kujipata pabaya kutokana na kuendesha biashara zao kwenye ardhi tata. Mwaka jana Askofu Margaret Wanjiru alimkashifu Gavana Kidero kwa kuwahangaisha wachuuzi katika eneo la Ngara. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.